Leo ninaenda kuzungumzia faida za mti wa mgagani kitiba pamoja na kiafya. Nafikiri watu wengi wamekuwa wanaufahamu mgagani ni mti ambao umekuwa ukiota sehemu mbalimbali hapa Tanzania, maeneo ambayo yanakuwa yana virutubisho ama ardhi yake inakuwa ni bora zaidi. Basi kama ufahamu, nafikiri utatazama hapo picha zinazoenda kwamba zinakuonyesha mgagani ni mti gani hapo. Labda kwa sababu ya ladha chungu, maana ni sifa moja ya mboga ya mgagani kwamba unakuwa ni mchungu sana, ndio maana watu wengi wamekuwa wakiukimbia basi na hawataki kuutumia na kuamua kutumia mboga zingine za majani mbadala kama mboga za mchicha, chainizi na mboga zingine za majani. Lakini wataalamu wamekuwa wakisema kwamba endapo utaukimbia basi mboga ya mgagani, utakuwa umekimbia virutubisho vingi na tiba ya maradhi mbalimbali, pia ikiwa kama kinga. Unapozungumzia umuhimu wa mboga hiyo ya mgagani, basi tambua kwamba mgagani umebeba virutubisho vingi sana vya madini ya beta karotini, vitamini C kwa wingi inapatikana kwenye mgagani, madini ya chuma, magnesium, calcium, phosphorus, protini pamoja na amino acid na madini mengineyo mengi sana ambayo yanapatikana hapo. Basi nafikiri umeona faida ambazo tutazipata kutumia mgagani. Ni vipi mgagani tunaweza tukasema ni tiba ama ni kinga ya maradhi mbalimbali? Basi tunaweza tukasema ni kinga dhidi ya maradhi nyemelezi kwa watoto na watu wazima pia. Tunaweza tukasema mgagani unaokinga mwili kutokana na magonjwa ya kisukari, saratani na magonjwa ya moyo. Kama utakuwa unatumia mgagani ukiwa unachemsha na kula mara kwa mara, basi utakuwa unajikinga na magonjwa hayo. Pia hutibu maumivu ya kichwa. Kama unafunga choo basi tumia mgagani, inafungua choo. Maumivu ya tumbo, kuzuia kutapika. Pia tunaweza tukasema hutibu homa ya pneumonia, maumivu ya sikio. Kwa maumivu ya sikio unachukua mgagani unatwanga twanga kisha unaweka ndani ya sikio. Tatizo la bawasiri, maumivu ya hedhi kwa wanawake, pamoja na watu wengine au na maumivu mengine. Pia tunaweza tukasema hutibu uvimbe katika kizazi cha mwanamke pamoja na anemia. Hayo tu ni baadhi ya magonjwa ambayo yanatibiwa na mti wa mgagani. Pia tunaweza tukasema mgagani unafaa kwa mama mjamzito ambayo anataka kujifungua, kwani unaandaa njia ya kupitishia mtoto. Hivyo tunaweza tukasema inampunguzia kwa asilimia fulani mama huyo maumivu ama tunasema labor pain wakati wa kujifungua. Pia huongeza nguvu mwilini kwa haraka zaidi. Pamoja na mizizi ya mgagani, mizizi ya mgagani hutibu homa. Pia unasaidia mzizi yake, kama utaukausha utautwanga na utampa mtu ambaye ameumwa na nyoka au nge, inaondoa sumu. Lakini tunasema mgagani ni mboga nzuri kwa waliotoka tohara, kwa sababu huongeza damu kwa haraka zaidi, yani damu iliyopotea. Ni namna gani basi tunaweza kutengeneza dawa ya mboga ya mgagani? Chukua mgagani, chambua yale majani yake, kisha chemsha, usichanganye na kitu chochote. Unakuwa unakunywa pamoja na kula yale majani. Kwa watakaohitaji mzizi wake, basi unang'oa mzizi ya mgagani, unaikata, unaikausha, kisha unakuja kutwanga ule unga. Utakuwa unatumia kupaka sehemu ambayo kama umeng'atwa na nge au nyoka, kuondoa sumu. Pia kwa wanaosikia maumivu ya sikio, baada ya kutwanga twanga ule mgagani majani yake, basi utakuwa unaweka yale maji yake pamoja na majani yake eneo la sikio, na maumivu yatakwisha kabisa. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Kama utakuwa una maswali, basi kuna namba yangu hapo ambayo inapita, unaweza ukatumia kuweza kuniuliza kuhusiana na tiba za asili pamoja na vitu vinginevyo ambavyo vinahusiana na somo letu hapa. Asante, tukutane tena katika kipindi kifuatacho. Leo nina